Neema, acha hizo.
Nakuchukia kuliko umaskini.
Acha hizo.
Nakuchukia kuliko umaskini Mina.
Neema ndo unanichukia hivi?
Neema, unamsikia, acha hizo.
Unanileta kwa huyu kaka mimi Mina.
Acha hizo.
Mina.
Neema.
Sikiliza Neema.
Neema, Neema, acha hizo. Neema.
Naomba nifungulie niondoke. Nifungulie niondoke.
Neema, acha hizo.
Zomba.
Acha hizo.
Wewe kaka, naomba nifungulie niondoke.
Zungumza naye apunguze hasira.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu.
Nice to meet you.
Thank you.
Na huyu ndo baba yake na Neema. Huyu ndo rafiki yake yule ambaye nimekwambia, ndo yule ambaye ulimuona kwenye ile video alikuwa naye.
Okay.
Sasa dadangu bwana, hapa changamoto ambayo imenifanya mimi nikuite ni kwamba mzee wangu hapa yeye anachokiomba, anaomba kukutana tu na Neema. Sasa mimi kutokana na situation ambayo imetokea siku ile, sijaona njia nyingine ambayo inaweza ikanisaidia mimi nikakutana na Neema. Maana hata Neema kukutana naye kwa kweli naogopa, maana najua nitakapokutana naye tu akiona hizi, akisikia hizi habari hawezi akaelewa chochote.
Yaani mimi nimwite Neema hapa?
Ndo maana tumeona tukuite wewe, wewe unaweza kutusaidia.
Hivi unajua unaniponza sana. Unaniponza. Mimi nimwite Neema hapa? Kwa timbwila siku ile kweli Neema aje hapa? Hapana, mimi siwezi kumuita Neema.
Binti, sikiliza. Nitakulipa, unataka 300,000, 500,000, 600,000, milioni, nitakulipa, haina shida.
Yaani wewe tusaidie tu mzee, na kama nilivyokuambia yeye mzee atakulipa muda wako na nini, ila anachokitaka yeye ni kwamba tu yeye na Neema wakae sawa.
Tatizo lako nini?
Na mimi mzee kuna vitu kaniambia vingi ambavyo mimi nilikuwa sivijui. Mzee anasema amemtafuta huyo nani Neema toka si ana miaka 10, na anakuja anakutana na yule mama, lakini yule mama hampi ushirikiano wa kukutana na mtoto. Kwa mimi ninachohitaji kwanza Neema aje hapa tujaribu kuzungumza naye, basi angalau pengine akimuona baba yake kwa macho kwa macho, maana yeye hajawahi kumuona, pengine anaweza kaelewa. Kwa ninachokuomba wewe hapo, yani tusaidie tu hicho, kama tu Neema umvute afike hapa, alafu akishafika hapa sisi tutajua namna ya kuongea naye. Ndio hicho kitu ambacho sisi tunakuomba tusaidie.
Binti, utapata pesa. Hiyo kazi utumu bure. You know what I'm saying?
Kiba yangu.
No problem. You know what I'm saying? I'm gonna pay you such amount. 300,000, maybe 1, 500,000, I'm gonna pay you. Trust on me.
Kweli?
Trust on me. No problem.
Sasa kama mzee amenunua gari ndugu yangu pale, sijui milioni 24, sijui 25, nashindwa kukupa laki, 600,000, 500,000 kama hivyo sasa hadi milioni eh. Wewe msaidie.
Yeah.
Mnasaidiana hapo. Dadangu, mnasaidiana.
I want to meet my daughter.
Anataka muone binti yake. Kwa hiyo cha kufanya wewe tusaidie hapo, kama unaweza kumchekecha shoga yako, mpigie simu. Aje kwanza umemwacha kazini kule.
Ndio, nimemwacha kazini. Na sijamwambia hata kama nakuja huku.
Lakini sasa huku yeye hajui ni wapi. Kwa hiyo ina maana anaweza akaja.
Yaani Neema ataniona mimi ni mnafiki sana. Yaani Neema atanichukia, atanichukia Neema. Na watu watazidi kunisema vibaya mimi.
Sasa ujue nini? Sisi lawama tumezoea. Lawama ni maisha yetu. Ushansoma. Wewe unaweza kukulaumu sana kwa sababu wewe unapambania swala la babake. Ushansoma. Anaweza kukulaumu sana. Wewe mvute tu aje hapa. Huwezi jua leo atawani, huwezi jua amefikiria nini. Maana mimi najua toka ile siku aondoka pale mpaka leo kile kitu bado anacho kichwani. Ushansoma. Hem, jaribu tu leo kumpigia simu nani, wewe mwambie bwana njoo Tabata kuna kitu mimi naomba uje unisaidie na kwamba ufike na gharama zake za usafiri mwambie nitakurudishia, anaweza akaja hapa. Tusaidie mzee atakulipa huyo. Umeona? Sasa wewe mwambie bwana nauli yako nini sisi tunakurudishia, mshawishi. Mimi najua wewe yani wewe shoga yake sana atakuja. Hebu nisaidie na tusaidie kwa hicho kitu. Aje tu hapa mzee wake amuone basi angalau hata kama atakataa labda kumsikiliza atafanya nini, lakini atakuwa tayari kashamuona. Na mzee anataka tu amuone binti yake, maana yeye hajai hata kumuona. Tusaidie bwana. Wewe mwambie bwana mimi niko huku Tabata naomba uje na kutumia location. Umeona?
Sawa, ngoja nimwambie. Ila atashangaa sana maana nimetoka hapo sasa hivi.
Mweke laudi ndio tumsikie. Maana anampigia Neema, ngoja tumsikize anasemaje.
Mweke laudi tumsikie wote. Haiti.
Mambo.
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Wewe umeenda?
Mimi ulipopeleka oda hapo nikatoka mara moja, ila kuna sehemu nipo na nataka uje sasa hivi.
Nije nifanye.
Kuna sehemu tu uje bwana.
Bwana, unataka kibarua changu kiote nyasi eh?
Hapana, njoo shoga yangu, huku nako utapata maokoto shoga yangu. Njoo mara moja. Tunaondoka sasa hivi.
Usiniambie. Kuna maokoto?
Kuna maokoto.
Wewe mimi na unajua ni pesa hizi basi.
Bwana njoo, we njoo tu.
Wapi sasa nije na kuja wapi?
Na kutumia location sasa hivi uje.
Mina, wewe ni wapi? Kuna nini kwanza niambie?
We si uje, we ukishakuja utaona kila kitu.
Haya shoga yangu, kuna maokoto umeniambia.
Yaani sio poa, kuna maokoto.
Haya, nitumie location.
Sawa poa.
Kwa Neema anapenda sana maokoto, au sio? Na maokoto yapo kweli, sasa mbona anakimbia maokoto yenyewe? Eh?
Hamna, ni kwa sababu tu ya mihangaiko ya kazi.
Kwa maokoto anayataka, lakini nategemea ni maokoto gani?
Ndio.
Amenifurahisha sana eti wewe maokoto shoga yangu, maokoto kweli yapo, kusasi yakimbie. Sasa huyu jamani amesema anakuja, lakini sasa toshangaa naona anaitwa mbali. Na kutoka mawasiliano mpaka hapa kipande kidogo.
Atakuja, hana shida, nishamwambia njoo atakuja. Namuelekeza hapa kwenye simu.
Ah, mwelekeze, mtumie location. Sawa. Sasa Neema anakuja jamani. Neema akifika hapa jamani, huyu sijui labda kwa sababu leo shoga yake upo, unaweza kutusaidia. Sasa hebu tusaidie kumpizi, yaani tusaidie ni angalau tu aongee na mzee wake, azungumze naye, tusaidie kumpizi kidogo. Mimi na imani wewe kidogo unaweza kukusikiliza, lakini mimi naweza kanielewa kabisa.
Neema ninavyomjua, kwa ninavyomjua Neema. Siku ile mwenyewe uliona palishikika. Subiria aje hapa.
Ah, ngoja tuone kwa sababu leo mzee wake mwenyewe yupo bwana. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa, tumtangulize Mungu mbele inshallah. Mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatupo katika kutengeneza na hatupo katika kubomoa. Mimi na imani katika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa inshallah. Kwa ngoja tuone Bi Neema akifika hapa itakuwaje. Mzee Shayo, naona kama uko mbali sana, kama uko na mimi mzee wangu, au unamfikiria binti yako?
Namfikiria binti yangu kwa sababu na muda mrefu sijamuona. Nakosa amani kwenye moyo.
Ya, naelewa lazima ukose amani. Hauwezi ukaipata amani kutoka na situation kama hii. Ya, ngoja tuone jambo linakaa kaa vipi. Mimi na imani inaweza mazingira akaenda akakaa poa. Kwa jamani, tupo hapa tunamsikilizia Neema, bidada anakuja, binti yake na mzee Shayo hapa. Ngoja afike. Alafu baada ya yeye kufika tutajua namna gani ambavyo jambo lile likakaa sawa. Lakini ujiandae leo basi kumshika shoga yako maana wewe siku ile ndio ulimshika ukaondoka naye. Kwa mimi na imani leo utatusaidia.
Wakati siku ile anataka kunipiga pale. Kanisukuma huko.
Basi jamani, kipindi tunaendelea kumsikilizia hapa Binani ili asogee karibu, na kidogo anatoka mbali. Kwa tukae kidogo tumsikilizie, tuendelee kusubscribe jamani, kipindi Neema anakuja, tujue nini ambacho kinaendelea. Okay, tumerudi jamani, tulikuwa tunamsubiria Bi Neema asogee, lakini ameshapiga simu tayari, amefika kwenye location pale kwa bibi, kwa tumemuelekeza sasa njia ya kuja huku. Umeona? Anakuja huku sasa. Kwa sasa hivi muda wote atafika. Sasa hapa mzee wangu, mimi naomba nikusumbue kidogo. Kwa sababu huyu akija direct akichungulia tu hapa akaona sura yangu, akaona na sura tena ngeni, kashasikia sikia nini ambacho kinaendelea, anaweza kaishia pale akakimbia. Naomba nikusumbue mzee wangu, Ukae kwa hapo kwa kona hivi. Ya, kaa pale kwenye kochi pale, kae kwa hivi.
Ananipigia simu.
Ukae kwa hapo hivi. Ukae kwenye kona hivi ili aje kidogo tuzungumze naye alafu wewe ndio utakuja.
Neema ananipigia.
Ah. Zungumze. Naam.
Neema ananipigia simu. Halo. Na wewe unaongea na wewe utakuja kumuonea huku huku. Ah, ushafika kwenye geti jeusi, unaona kuna nyumba nyeupe mbele yako. Nje ina viatu viatu vingi. Ah, ingia kwenye huo mlango sasa wenye viatu. Viatu vya kaka gani bwana, njoo. Haya, poa.
Mama unasikia, jifiche, jifiche, rudi hivi. Anakuja. Huyu anakuja, huyu anaweza akakimbia huyu. Anaweza akakimbia huyu.
Karibu ingia. Bwana ingia.
Karibu. Sasa umekaribia jamani, hata hujafika vizuri unauliza kwa nani?
Mina. Mina. Mina.
Basi kaa kwanza Neema tuzungumze.
Mina. Unaniita mimi huku? Mina.
Neema. Neema, mimi naomba kaa basi kwanza chini tuzungumze.
Wewe kaka. Wewe mimi.
Ah, sikia basi.
Wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza basi.
Mimi naomba ukae kimya. Naomba ukae kimya mbwa wewe. Unanileta mimi huku? Unanileta mimi huku na kuuliza Mina?
Sikia, mimi nakuomba Sikia, ndio rudi hivi.
Sihitaji kuongea na
Nakuomba. Na no.
Sihitaji kuongea na wewe, nimekwambia. Unanielewa eh? Sihitaji. Mimi unanisaliti wewe. Mimi unanisaliti mimi.
Sikia, mimi na njoo. Sikia basi kwanza nani? Neema, mimi hapa yani nataka tu tuzungumze, mwacha hivi.
Uzungumze na mimi nini? Wewe kaka, mbona mimi nishakukatana bado?
Sasa sungekaa kwanza tuongee.
Mina, Mina.
Ndio umefikia hapa kunipiga.
Unanileta ili wewe.
Sasa unajua nimekuja kusaidia.
Ili weje nakuuliza.
Ungekaa ukasikiliza.
Ili weje?
Subiria na Sikilize Neema, mbona unakuwa hivyo?
Ili weje Mina? Mina. Umekuwa msaliti kiasi hiki kwa Mina.
Hapana, siwezi kuwa msaliti hivyo. Wewe unajua nimekuita nini lakini Nei.
Mina unanileta kwa watu online TV mimi waje kunioji.
Ah, nisikize kwanza. Nisikia Neema, tuachane na yale.
Neema.
Sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako kuanzia leo mimi na wewe basi.
Sikia, no. No, Neema, Neema, nisikize kwanza. Neema, Neema, no. Neema, msikie. Acha hizo hasira basi kwanza. Sisi tumekuja tuongee tu.
Kuambia chochote.
Tuachane na roho tokea kule siku ile. Mimi nikuita tuongee tu, nakuomba.
Kwa nini kuniambia kwamba nakuja huku?
Sikujua nakwenda Neema.
Unaleta mimi kwenye mikamera Mina.
Hapana Neema,
Nimetoka kuuza changu. Wewe, nafanya vibiashara vyangu. Leo
Neema, hapana bwana, usiwe hivyo na wewe.
Neema, no. Ah, Neema, Neema, acha hizo basi.
Neema, usiwe hivyo.
Neema, acha hizo.
Wewe, nakuchukia kuliko umaskini.
Neema, Neema, acha hizo. Acha hizo.
Nakuchukia kuliko umaskini Mina.
Ndio unanichukia hivi?
Neema, msikie, acha hizo.
Unanileta kwa huyu kaka mimi Mina.
Acha hizo.
Mina.
Mimi naomba tuongee, acha hizo Neema.
Tuongee nini mimi na wewe?
Naomba ukae kwanza.
Naomba usifunge
Ah, naomba asifungi sasa, sifungi.
Tuongee mimi na wewe.
Yaani naomba tu unisikilize. Unajua sikiliza wito afu kataa maneno.
Sikia nikwambie. Wewe dada.
Ah, huyu utamuonea bure tu. Mimi nilimuomba.
Ungeniambia kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini unifanyia hivi Mina?
Sasa
Unanitoa huko kazini na kimbiza.
Unaitwa nini kwanza? Sikiliza Neema.
Mimi nikishaona kamera Mina sihitaji kuongea chochote. Mimi sio
Sawa, tutazima kamera basi tuongee. Tutazima kamera tuongee.
Siwezi kupeleka sehemu pabaya. Siwezi, nitakupeleka sehemu pabaya.
Hivi wewe dada una akili timamu kweli? Unajielewa
Msikie nani? Neema, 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 msikie, mimi nakuomba ukae hapa Neema. Nakuomba, yani ukae tu kwanza chini.
Niongee na wewe nini?
Nisikilize, naomba ukae kwanza.
Ina maana
Shusha jazba, kaa kwanza tuzungumze. Kaa.
Subiri. Ina maana vile vitu bado unavyo kaka?
Hapana, mimi nimeomba tu kuzungumza na wewe kutokana na kile kitu ambacho kimetokea pale. Ndio maana nimekuomba kwanza kaa. Yaani ukae tu kwanza, alafu ujue nini ambacho mimi nimekuitia hapa. Hem, shusha jazba, shusha jazba. Mimi nimemuomba huyu aniitie wewe.
Nakuchukia mimi. Nakwambia ukweli. Nakuchukia kuliko hata ule umaskini ambao nipo nao. Nakuchukia mimi. Yaani unanitoa mimi kwenye biashara zangu.
Neema, nimekuitia nini hapa?
Sijui nini.
Hujui umeitiwa nini hapa?
Ah, huyu ana nini? Wewe
Subiri usikilize kwanza ndio utajua Neema.
nisikilize mimi, nisikilize mimi. Wakati ile juzi tunakataa lile gari na maana si ndo ana hivi huelewi nini hapa? Nini ambacho ukielewi?
Lakini hujui amekuitia nini tena na leo. Ungemsikiliza basi na leo hata kidogo.
Mimi nakuchukia. Tusije tukasalimiana kwenye maisha.
Siwe
Umsikia Neema, Neema acha hizo basi. Kaa basi kwanza. Dakika 2 tunakuomba. Dakika 2 unaondoka.
Wala unafiki wako hapa.
Dakika 2 tunakuomba. Nakuomba dakika 2. Naomba ukae hapa Neema. Neema nakuomba dakika 2 tu tunazungumza. Naomba ukae basi. Ah. Se Neema. Yaani kuzungumza na wewe tu ndugu yangu sasa kutokana hata kama ndo ametokea hayo matatizo ndugu yangu. Ina maana sasa tukikutana njiani, wewe ukimwona njiani ina maana hata Zompa utakuwa msalimii sasa. Maana yake ndio ishakuwa vita.
Mimi naongea na nini? Yaani nini? Sio maisha yangu mimi haya. Sio vitu vyangu.
Sawa, ndio sio maisha yako. Sasa lakini ina maana kwa hiyo kukutana na mimi ina maana uwezo ukapiga hata story na mimi sasa hivi. Na hapa tumekutana sehemu, umeona? Nitashindwa hata kukusalimia kwa sababu tu kuna situation imetokea. Maana ukishaona sura yangu tu unaliwaza sijui ndo gari, sijui vipi.
Mimi sikuwa nategemea kwamba huyu mimi atanileta huku. Sikuwa nategemea kabisa. Na ndio maana nimekasirika. Kwa nini ananifanyia hivi? Huyu rafiki gani?
Ana ndio maana sasa hata yeye mwenyewe angekwambia kwamba angekwambia bwana unakuja huku njoo Zompa nakuita wewe hapa usingekuja. Sasa angalia kama hapa tu umekuja, umenikuta tu mimi hapa unataka uondoke wangu wangu. Ndio angekupigia simu eti Zompa nakuita huku njoo ungekuja huku.
Ni bora angeniambia tukubaliane kuliko mambo hivyo watu tunatoka tumetoka kazini. Hebu ona.
Ah, wewe usingekuja. Hapa usingekuja. Mimi bwana samahani, samahani sana kwa sababu tunakusumbua, pengine tunakuchosha, una mambo yako unafanya. Ila samahani, sawa. Sisi tupo katika kujenga. Hamna mtu ambaye anafurahishwa na situation ambayo iko hapa. Muona bwana, sisi tupo katika kujenga. Kwa hiyo tunaomba utusamee sana, utuwie radhi kutokana na nini? Tunakupotezea muda wako, pengine ulikuwa na mambo mengi ya kufanya.
Subiri, unajenga nini? Unajenga nini kwangu? Yaani kipi ambacho unakijenga kwangu? Kipi?
Ndio maana nimekuomba uje hapa ukae ili tuzungumze Neema. Umeona? Sijui nianzie wapi lakini natamani sana yani ungejaribu kuwa muelewa hata kwa dakika 5 ama 3. Yani ujaribu kukaa kutulia ukatupa sisi muda wa kujaribu kukuelewesha kitu tukazungumza.
Kwani unataka tuzungumze nini tena? Wakati ile story tushaifunga. Unataka tuzungumze nini? Yaani niambie kipi ambacho unataka tuzungumze mimi na wewe.
Ni kitu ambacho mimi nakihitaji hapa leo. Mimi kuna mtu hapa nataka tukae tuongee naye. Kuna mtu nataka nikukutanishe naye tuzungumze.
Nani?
Umeona? Ah, ni mtu tu wa nia ambaye so hivyo ambavyo unafikiria wewe. Nataka tukae tuzungumze kwa pamoja tujadili. Ushaona? Ili tujue inakuwaje. Kwa mimi ninachokuomba ni usikivu tu kwanza, usikilize ana nini ambacho anataka kushauri ama nini ambacho anataka kuelekeza, alafu utaondoka. Hicho tu.
Mimi na ndio mambo ya hela ulioniitia.
Ah, sisi tutakulipa muda wako, usijali. Yaani ushauri wake tu usikilize na nini, alafu mtaondoka. Hicho tu ninachokuomba. Anko bwana, nilikuwa nakuomba mara moja uje. Anko. Anko njoo. Ah, kushauri tu namna gani vipi tuzungumze tujue tunafanyaje. Umeona bwana? Ndio mimi naomba tu utulivu wako. Kaa tu mzee wangu. Kaa tu kwa hapa hivi. Ah, kwa ninachokiomba